Aenda kama mwanafunzi, si ndio? Mwanafunzi anaenda vile ameambiwa. Sema one, sema one, two, anasema two, three, anasema three. Na anakasana na anaenda tu. Lakini mwanafunzi anakushinda wewe. Ukisema one anasemanga aje?
Two.
Ah ah.
Three.
Ukisema one, Yes, two.
One. Two.
Ah, kwani ni wachungaji tu? Majina yangu naitwa Bishop Joseph Soita wa Holy Power Revival Ministry. Yesu ni Bwana. Tunahubiri injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na tumeona akitenda mambo makubwa. Tumeona akifungua waliofungwa. Tumeona akiinua hata wanyonge. Na hata siku ya leo kuna watu watainuliwa na kuna watu watafunguliwa. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama uko tayari wewe. Kama uko tayari mtu aseme amen kule nyuma. Yule ako tayari kuinuliwa aseme amen. Yule ako tayari kufunguliwa aseme amen. Nimesimama. Wale wamenitangulia wamebariki. Aliyesoma andiko takatifu akaongea kuhusu hapo mwanzo. Watu walikuwa wananena lugha moja, walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja, lakini wakaanza kujilinganisha na Mungu. Walipotamani kujilinganisha na Mungu, Mungu akiwa mbinguni akaangalia akasema, hao watu wako kwa umoja na wanafanya kazi kwa pamoja, na tukisubatu kidogo watafika huko mbinguni. Hebu tushuke tuwatawanyishe. Mungu akashuka akawatawanyisha kwa lugha mbalimbali. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Lakini sasa kupitia kwa ile neno, mimi nasema Mungu atashuka, wale wananena kinyume na wewe, wale wanapanga kinyume na wewe, Mungu atashuka atawatawanyisha. Na Mungu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Na Mungu asifiwe sana. Amen. Mungu atashuka atawatawanyisha. Watapanga vile watapanga, wataenda mahali watakwenda, lakini masaa itafika Mungu atashuka atawatawanyisha. Amen. Ndio ile injili tumeleta huku ya kwamba Yesu anaweza. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Kuna mambo mawili hapa. Kuna baraka na kuna laana. Chaguo ni lako. Ambia mtu ni self service.
Self service.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Aswa sana wakati mwingine wachungaji huwa tunaona tumefika mahali. Sasa hata ile umoja tulikuwa nayo tukianza inakuwa ni ngumu, na hapo ndio Mungu hushuka na kutawanyisha watu. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa unatamani kusema Mwathani aragocwo.
Mwathani agocwo.
Unaitwanga nani majina yako?
Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Francis Waweru.
Mimi nimesikia akisema Mwathani aragocwo.
Ũrĩa ndaigua Ngai arogocwo.
Nikakumbuka habari ya mtu mmoja.
Ndeciria ũhoro wa mũndũ ũmwe, ndaririkana ũhoro wa mũndũ ũmwe.
Katika Bible huyu mtu anaitwa Naamani.
Thĩinĩ wa Biblia mũndũ wetagwo Naamani.
Naamani huyu alikuwa ni mtu mwenye ukoma.
Naamani arĩ na mũrimũ wa kĩrĩa wa
Naamani alikuwa ni mtu mfalme.
Arĩ mũndũ mũthamaki.
Jemadari mkuu.
Arĩ komanda wa jeshi.
Kwa mfano katika Kenya yetu hii tunaweza sema ni President Uhuru.
Thĩinĩ wa thirikari ĩno no tugire arĩ President Uhuru.
Si mtu mdogo.
Ndarĩ mũndũ mũnini.
Bali ugonjwa haikuweza kuangalia ukubwa wake.
No mũrimũ ndonire ona ũnene wake.
Ugonjwa ya ukoma ilipita mpaka kwa security.
Mũrimũ ũcio wa mangũ warĩ ona ũnene wake.
Ikamfikia huyu mtu anaitwa Naamani.
Ũgĩkinyĩra Naamani.
Walitembeza Naamani kwa mahospitali.
Matwarire Naamani thibitarĩ ciothe.
Lakini Naamani hakuweza kupona.
No Naamani ndahonire.
Nina ujumbe wako siku ya leo.
Ndĩna kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ.
Kuna uwezekano umeteseka kwa muda mrefu.
Kwahoteka nĩũrehete
Kuna uwezekano umehangaika kwa muda mrefu.
Kwahoteka nĩũherekete.
Siku ya leo ni siku yako.
Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya waku.
Siku ya leo ni siku yako.
Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya waku.
Na yule atakayesababisha upone ni mtu mdogo.
Na ũrĩa ũtũma ũhone nĩ mũndũ mũnini.
Kata no orera.
Angĩkorwo nĩ waiguire, Nĩ waiguire.
Oulire. Naomba mtu mmoja apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Sasa siongei habari ya Naamani.
Ndĩraria ũhoro wa Naamani.
Naongea habari ya mtumishi wa Naamani.
Ndĩraria ũhoro wa ndungata ya Naamani.
Naongea habari ya mtumishi wa Naamani.
Ndĩraria ũhoro wa ndungata ya Naamani.
Alikuwa anaitwa Gehazi na alikuwa anamtumikia Naamani.
Etagwo Gehazi. No arutaga wĩra thĩ wa Naamani.
Kwa mfano, siku ya leo ninaweza sema Pastor Waweru ni mtumishi wangu.
Mũthenya wa ũmũthĩ no njuge pastor wa Werũ nĩ ndungata yakwa.
Naweza nikamtuma enda kule, enda kule, peleka hii ujumbe huko, peleka hii msaada huko.
No ndĩmũtũme athi na athi na athi handũ. Twara kiugo gĩkĩ na tware twara ũteithio ũyũ.
Sasa ni mtumishi wangu.
Nĩ ndungata yakwa.
Sasa huyu Naamani akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha.
Ũyũ Naamani rĩ, agĩthiĩ kwĩ ndungata ya Ngai Elisha.
Alipoenda kwa mtumishi wa Mungu, tatizo lake ilikuwa ni ukoma.
Rĩrĩa athire kwĩ ndungata ya Ngai, thĩna wake arĩ na mangũ.
Mtumishi wa Mungu akampa maagizo.
Ngai, ndungata ya Ngai ĩkĩmũhe mawatho.
Naamani akafuata maagizo akapona.
Naamani agĩtũmĩra mawatho marĩa akĩhona.
Naamani akafuata maagizo akapona.
Naamani akĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa akĩhona.
Mtumishi wa Mungu alipokwenda
Rĩrĩa ndungata ya Ngai athire,
akaangalia vile alivyoteseka na akaangalia vile alipona.
akĩrora ũrĩa aherekete na akĩrora ũrĩa ahonire,
Akachukua zawadi akamtembelea mtumishi wa Mungu.
akĩoya kĩheo akĩmũtwarĩra ndungata ya Ngai.
Naye mtumishi wa Mungu akawa amenena na yeye, akamwambia usipokee zawadi yoyote.
Nayo ndungata ya Ngai ĩgĩkorwo mĩario nake, ĩkĩmwĩra ndũkoe ona kĩheo ona kĩrĩkũ.
Kumbe kuna wakati wa kupokea na kuna wakati wa kutokupokea.
Kumbe kĩna ihinda rĩa kuoya iheo na kũhe ihinda ĩrĩa hatarĩ ya kuoya iheo.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sasa alipofika Naamani akasema Mungu, Elisha akasema Mungu ameniambia sitachukua chochote.
Rĩrĩa akinyire, Elisha akiuga Ngai anjĩra ndikoe kĩndũ gĩothe,
Basi rudi kule na mizigo yako.
coka kũrĩa na mĩrigo yaku.
Naamani na msafara wake na mizigo akaanza kurudi kwake.
Naamani na andũ ake na mĩrigo yake agĩcoka kũrĩa.
Naye huyu mtumishi wake ambaye anaitwa Gehazi
Nake ndungata ĩno yake nĩyo ĩtagwo Gehazi
akaangalia,
ĩkĩrora,
akaangalia, akaona inakwenda.
ĩkĩrora ĩkĩona nĩgo nĩĩrathiĩ, ũtonga nĩ wathiĩ,
Utajiri imekwenda. Roho ya uongo ikaingia ndani mwake.
ngoro ya maheni ĩkĩingĩra thĩinĩ wake,
Akafuata Naamani.
akĩrũmĩrĩra Naamani.
Maandiko inasema Naamani akamuona nyuma.
Kiugo kĩraiga Naamani akĩmuona thutha,
Ina maana ya kwamba alitumia side mirror kumuona.
nĩ kuuga atĩ atũmĩrire gĩcicio gĩa kũmũrora.
Alipomuona akasimamisha msafara wake.
Rĩrĩa amuonire akĩrũgamia andũ ake, agĩkinya he Naamani,
Gehazi akafika kwa Naamani. Akamwambia ulipoondoka tu wageni waliingia.
akĩmwĩra rĩrĩ umagĩrĩrire rĩ, ageni nĩ mokire, na ageni rĩrĩa mokire rĩ,
Na wageni walipoingia, mtumishi amenituma unipatie chakula nipeleke watumie.
ndungata ya andũ ũnengere irio ndware ageni.
But hakupeleka kwa Elisha.
Nake ndatwarire kwa Elisha, athire akĩhitha, agĩcoka kwĩ ndungata ya Ngai.
Alienda akaificha. Akarudi kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu naye ni nani?
Ndungata ya Ngai nayo nĩũ?
Akamwambia Gehazi, umetoka wapi?
Ĩkĩmwĩra Gehazi uma kũ?
Gehazi akasema nimekuwa tu hapa.
Gehazi ĩkĩmwĩra niĩ nyuma o gũkũ, niĩ hatirĩ handũ thiĩte.
Hakuna mahali nimeenda. Mtumishi wa Mungu akamwambia yote nimeyaona.
Ndungata ĩkĩmwĩra he maũndũ mothe nĩ ndona.
Alimaliza akisema na ugonjwa wa Naamani
Arĩkirie akiuga mũrimũ wa Naamani no ũtonye nyũmba yaku.
na uingie kwa nyumba yako. Gehazi akawa mwenye ukoma.
Gehazi akĩrwara mangũ.
Sasa siongei habari ya Gehazi.
Rĩu ndĩraria ũhoro wa Gehazi, ndĩraria ũhoro waku wee ũranjigua.
Naongea habari yako wewe unayenisikia. Kuna mambo yanakukula katika maisha yako kwa sababu ulikuwa na uongo kama wa Gehazi.
He maũndũ marakũrĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ tondũ warĩ na maheni ta ma Gehazi,
Ulikuwa na uongo kama wa Gehazi.
nĩ tondũ warĩ na maheni ta ma Gehazi.
Hata leo hii kuna mtu ana uongo kama wa Gehazi.
Ona ũmũthĩ he mũndũ wĩna maheni ta Gehazi.
Kile unatarajia kiingia kwako ni ukoma.
Kĩrĩa weterera gĩtonye gwaku nĩ mũrimũ wa mangũ.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Uliza jirani yako kama anasikia hiyo.
Nĩwaigua ũhoro ũcio?
Muulize ni mara ngapi umedanganya.
Nĩ maita maigana ũhenanĩtie?
Mwambie hiyo kudanganya ni ukoma unaingia.
Kũu kũhenania nĩ mangũ macio.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine unaweza ukatafuta matatizo yalitokea wapi ukosa kupata.
Rĩngĩ no wethe nginya ona mahĩtia matonyire kuna wage.
Kumbe katika jamii yenu kuna Gehazi.
Kumbe thĩinĩ wa andũ anyu kwĩna Gehazi.
Sikia vizuri.
Thikĩrĩria wega.
Wakati Naamani alisema na ukoma uingie kwako,
Rĩrĩa Elisha augire na mũrimũ ũingĩre kwao, ndoigire ũingĩre kwĩ Gehazi wega,
hakusema uingie kwa Gehazi peke yake. Alisema uingie kwa jamii ya Gehazi.
ũingĩre kũrĩ andũ a Gehazi.
Wafalme wa Pili 5 mstari wa 24.
Athamaki wa kerĩ.
Mungu umefika hapo. Soma kuanzia 23.
Nitasoma neno la Mungu. Kitabu ni Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari kuanzia wa 23. Neno la Mungu linasema, Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili samahani, tarudia Wafalme 5 mlango wake wa 5, Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 23. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili ukamshurutisha akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili akaitwiga watumishi wake wawili, nao wakachukua mbele yake.
Aha. Endelea.
24. Naye alipofika kilimani alivitwaa mikononi mwao akaviweka nyumbani, akawacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. 25. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo ulipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki.
Aha. Aha.
Ili akulaki.
Endelea.
Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? 27. Basi ukoma wa Naamani ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji.
Naomba urudie mstari wa 27.
Mstari wa 27, basi ukoma wa Naamani nani? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenyewe mwenye ukoma kama theluji.
Amen.
Amen.
Na ukoma wa Naamani
Naguo mũrimũ wa Naamani
na ushuke kwako wewe na kizazi chako.
na ũharũke kũrĩ we, We na andũ aku.
Kile kimesababisha huyu mtu apokee ukoma ni nini?
Kĩrĩa gĩatũma mũndũ arware mangũ nĩ kĩ?
Uongo.
Nĩ maheni.
Kile kimesababisha huyu mtu apokee ukoma ni nini?
Kĩrĩa gĩatũma mũndũ arware mangũ nĩ kĩ?
Tuko pamoja kanisa? Kile kimesababisha huyu mtu apokee ukoma ni nini?
Kĩrĩa gĩatũma mũndũ arware mangũ nĩ kĩ?
Ni pombe. Ni pombe.
Maheni.
Ni pombe.
Maheni.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni watu wangapi leo hii wamedanganya?
Nĩ andũ aigana mahenanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ?
Hata kwa madhabahu hapa analeta sadaka na uongo.
Ona kĩgongona-inĩ ũkarehe kĩrĩa mahothi na maheni.
Mungu akiwa mbinguni anakuangalia.
Ngai igũrũ nĩarakuona.
Na kila unasababisha kile ingia kwa nyumba yako ni matatizo.
Na kĩrĩa ũratũma kĩingĩre thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ thĩna.
Wakati mwingine unaweza ukashindwa matatizo yalitokea wapi.
Rĩngĩ no ũrigwo thĩna umĩte nakũ.
Kumbe matatizo yalianza ile siku ulikuwa muongo.
Kumbe thĩna wambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa wahenanirie.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Bishop, niombee kwa ndoa yangu hakuna amani.
Bishop, hoere gwaku gũtirĩ na thayũ.
Ni ukweli kwa ndoa yako hakuna amani.
Thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku nĩ gũtirĩ na thayũ.
Enda tafuta amani ilianza kukosekana lini?
Nĩ wambĩrĩirie kwenda kũrĩa thayũ wathire.
Amani ilianza kukosekana wakati mmoja wenu alikuwa muongo.
Thayũ wathire hĩndĩ ĩrĩa wambire kũhenania.
Ukoma ikaingia.
Mũrimũ wa mangũ ũkĩingĩra.
Leo hii kuna watu wanaenda kubarikiwa.
Mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ mararathimwo.
Leo hii kuna watu wanaenda kuinuliwa.
Mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ mekwambarario.
Na kuna wengine wanaenda kupokea ukoma.
Na kũrĩ andũ marathiĩ kũrwara mangũ.
Ningetamani hata hiyo upige makofi kwa sababu si wewe.
Hũra makobi tondũ waku.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mrs. Diko ni alikupatia 1000 ulete.
Mrs. Dikoni akũneire 1,000.
Chama ya Merry Go Round ni kesho.
Kĩama kĩa Merry Go Round nĩ rũciũ.
Nitakana alipe 600.
Wagĩrĩire kũrĩha 600.
Analeta 400.
Akarehe 400.
Kile ameingiza kwa nyumba yake ni ukoma.
Kĩrĩa aingĩria thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ mangũ.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Bosi yangu amenichukia sana.
Gĩtonga gĩakwa nĩ gĩthũire mũno.
Bosi alikuchukia ile siku ulimuibia.
Gĩtonga gĩakwa gĩamenire.
Na hivyo hivyo ndio uliingiza ukoma.
Oe ũguo nĩ hĩndĩ ndĩ
Uliingiza ukoma wa matatizo.
Mangũ hĩndĩ ĩyo noguo maingĩrie mathĩna.
Kazi kwisha.
Wĩra ũgĩthira.
Atanoolera.
Onakorwo nĩ ũrakira nĩ ũraigua.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kuna uwezekano useme haubarikiwi.
Ĩĩ wahota kuga ndũrarathimwo.
Hata sadaka nimetoa sioni tofauti.
Ona mũhothi ndutĩte ndirona gũcenjia gwaku.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Nilipita mahali nikasikia watu wanaongea kuhusu mavazi.
Ndagereire handũ ngĩigua andũ makiuga ũhoro wa kwĩhumba nguo.
Hii ni mzuri mrefu naweza enda nayo kwa kanisa.
Nguo ĩno nĩ njega nĩ ndaihu nĩ ngũthiĩ nayo kanitha.
Na hii siwezi enda nayo kwa kanisa.
Na ĩno nĩ nguhĩ ndigũthiĩ nayo kanitha.
Ni kafupi kama pliskoli.
Nĩ gakuhĩ ta please call me.
Sasa ukipita watu wanakuita ita.
Rĩrĩa ũrahĩtũka andũ magagwĩta.
Nani ameleta ukoma?
No warehe mangũ.
Ni wewe mwenyewe.
Nĩwe warehe mangũ.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ni tarehe ngapi?
Ũmũthĩ nĩ mũthenya cigana?
Tarehe 8.
Tarĩki 8.
Wangapi mwezi imepita wametoa tithe na wametoa tithe kamili?
Nĩ aigana marutĩte tithe makaruta tithe ĩrĩa yagĩrĩire? Gũtirĩ.
Na Mungu asifiwe sana.
Kwĩna Ngai. Amen.
Sijui kama kuna mtu ananisikia kwa nyumba ya Mungu.
Ngwĩhoka he mũndũ ũranjigua.
Sasa kama haujatoa tithe kamili na mwezi ndio hii imepita,
Angĩkorwo ndũrutĩte tithe na mweri nĩ ũhĩtũkanaga,
kile umeingiza kwa nyumba yenu ni ukoma.
kĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa nyũmba yanyu nĩ mangũ.
Sasa hata tusimame tuseme pepo toka, pepo toka, tunavunja madhabahu.
Ona tũngĩrũgama tuge atĩ nĩtwaunanga magongona macio, hatirĩ ũndũ mangĩunĩkanga, nĩ tondũ he handũ ĩgwatĩire, ĩgwatĩire hau maheni-inĩ maku.
Hakuna vile itavunjika, sababu kuna mahali inajishikilia, inajishikilia kwa hiyo uongo yako. Haleluya.
Amen.
Yaani Mrs. Pastor anadanganya tu pastor na anajua anadanganya.
Mrs. Pastor akahenia pastor rĩu aramenya nĩ kũhenania arahenania.
Kamtoto kamekohoa mchana yote.
Kana gakohete mũthenya wothe, ndĩgatwarĩte thibitarĩ ona kwĩna thiĩ kũu.
Nimepeleka hospitali kuna deni huko. Pastor anafundisha.
Pastor agathikĩrĩria, akaruta mbeca akamũteithia, na nĩ aramenya nĩ maheni.
Anampatia pesa. Na kwa moyo wake anajua ni uongo. Kila ameingiza ni ukoma.
Kĩrĩa aingĩra nĩ mangũ.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Ndiũ kana he mũndũ ũranjigua.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Watu wameingiza ukoma katika jamii yao bila kujua ni ukoma wameingiza.
Andũ maingĩrĩtie mangũ thĩinĩ wa andũ ao na matiramenya.
Utatafuta wachawi hautapata wachawi.
Nĩ ũgwetha arogi na ndũkuona arogi.
Utatafuta laana ya kwenye hautapata laana.
Ũgwetha kĩrumi na gũtirĩ kĩrumi.
Tatizo ni wewe na uongo wako.
Thĩna nĩ we na maheni maku.
Wewe hujaona mama amebeba kamtoto?
We ndũrĩ wona mwana akuĩte ka nyina akuĩte kana.
Na amekaa nako vizuri mchana kameshinda vizuri.
Kana gatinda wega na gatinda ũru.
Msaa akiingia tu katoto kanaanza inge inge inge.
Iria aingĩra kana gaka ng'e.
Amechuna.
Ah, kunya.
Sasa ni nini?
Rĩu nĩkĩ kĩu?
Kameshinda tu hivyo nikagonjwa.
Gatinda ũguo nĩ karwaru.
Na kama hospitali kule waliitisha pesa nyingi sana.
Ona thire thibitarĩ metia mbeca nyingĩ.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ama sasa ni saa imefika ya kupika chakula.
Kana rĩu nĩ thaa ciakinya cia kũruga irio.
Mama ndiye anapika ama mzee ndiye anapika? Mafundisho yangu anasema watu wasaidiane.
Kiugo kĩa mabundithio makwa.
Mzee kaa na mama muonyeshe kitu.
Mũthee ikara na mũtumia ũyũ muonie maũndũ.
Nilifundisha huyu mama kukaranga omena na nikamfundisha kukula omena.
Ndathire mũtumia gũkaranga omena na ngĩmũbundithia kũrĩa omena
Na nikamwambia kama ni kanyama saa zingine piga stew tu
na ngĩmwĩra iko nĩ kanyama gastew
na saa zingine weka rojo rojo na pilipili wawili.
rĩngĩ ĩkĩra gathubu ũguo na tũthubu na gabiribiri kanini
Na kabla upige uniulize leo unajisikia kukula nini?
na mwĩra ũrugĩte rĩ ũnjũrie ũmũthĩ ũraigua kũrĩa kĩ.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa tukirudi pale nyuma, yule mpishi tu wa kutupigia ni nani?
No rĩu twacoka harĩa thutha mũrugi nĩ ũrĩkũ?
Sasa mama amelea mtoto na masaa imefika ya kwenda kupiga.
Nyina nĩarerete mwana na mathaa nĩ makinyire ma gũthiĩ kũruga,
Anapeleka mtoto kwa baba, akifikisha tu kwa baba amekachuna.
agatwara mwana he ithe, amũkinyie ha ithe agakunya gakĩrĩra ng'eng'e ithe akainainia mwana.
Kanaanza ng'aa ng'aa. Baba anapambana, baba anapambana. Baba anashika tu sasa, wacha mimi nikate kitunguu tu na
Reke niĩ ndinangie gĩtũngũrũ nyita mwana.
Mnaona ama wake naka kweli?
Nĩũraigua Nĩ tũraigua.
Nomanya makhuwa kenaka mukholanga.
Nĩ mũramenya ũũ nĩguo mwĩkaga.
Na isiku yachaka khukhola makhuwa kenaka nimo mwengisho munyakha limenya lilyo.
Na angĩkorwo ũguo nĩguo mwĩkaga, mwĩna mahĩtia maingĩ mũno kwĩ Ngai.
Na niko kakiranga wanyakhana chisiku chosi.
Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũcenjie mũgarũrũke.
Na niko kakiranga hata nosala Nyasaye sawuliranga tawe.
Tondũ mwagarũrũka Ngai nĩekũmũrathima.
Hapo ndio ukoma iliingia.
Hau nĩho mũrimũ wa mangũ waingĩrĩire.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mimi najua tumekuja injili na tumekuja na sadaka takatifu.
Niĩ ndĩramenya tũkire kĩrĩa tũkire na mũhothi na maũndũ mothe.
Na hapo ndio kwa sadaka takatifu ndio kuna taabu.
Hau hena kĩũkano.
Maana kuna watu wameanza kubadilisha mawazo.
Nĩ tondũ kwĩna andũ maracenjia hakiri ciao.
Unajua hata kuna mtu anaomba siwasahau tu.
Ona hena andũ marahoya atĩrĩrĩ, nĩariganĩrwo, nĩ mariganĩrwo.
Oh, kipindi sikuleta. Haleluya.
Amen.
Kila anatafuta ni ukoma.
Kĩrĩa aretha rĩ nĩ mangũ.
Kila anatafuta ni ukoma.
Kĩrĩa aretha nĩ mangũ.
Wamama mko?
Atumia mwĩkuo.
Leo ni Mother's Day.
Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa atumia.
Wamama sema oye. Hey.
Hey!
Woo!
Wow!
Woo!
Yeah!
Elisha hakuongea mambo mengi.
Elisha ndaririe maũndũ maingĩ.
Alisema tu mahali ulikuwa kule mimi sikukuwa.
Augire kũrĩa nyuma uma kũrĩa nĩ nyuma.
Lakini Roho wa Mungu alikuwa kule.
No roho wa Ngai auma kũndũ kũrĩa.
Na amenifundisha yote.
Na abundithia maũndũ mothe.
Kuna uwezekano utaimba, utatubu na hautabarikiwa.
Kotekana no ũine na ũhere no ndũkũrathimwo.
Kwanza hizi simu zimekuja hizi.
Kwanja thimũ ici ciũkĩte.
Hizi simu hizi ndio zimeleta ukoma sana kwa mandoa.
Ici thimũ ici nĩcio cirehete mangũ thĩinĩ wa andũ.
Niko hapa.
Ndĩ haha kana taranyona
Kwani haunioni? Kwa Safaricom hapa.
Safaricom haha na mũndũ e nyũmba.
Na mtu ako kwa nyumba. Na Mungu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Hapo ndio ukoma ilianza kuingia.
Hau nĩho mangũ mokĩire.
Kuna ugonjwa kwako huwa haiishi.
Hena mĩrimũ kũrĩ we ndĩthiraga.
Haiishi kwa sababu uongo imejaa kwa mdomo yako.
Ndĩthiraga nĩ tondũ maheni maihũrĩte thĩinĩ wa kanua gaku.
Wiki haipitangi kama mtu hajadanganya.
Wiki ndĩthiraga ũtahenanĩtie.
Na wengine hata siku haipiti.
Ona mũthenya ũmwe ndũthiraga.
Karibu anadanganya mpaka mchungaji.
Ona kũhĩtia ũhenagia nginya ndungata ya Ngai.
Yule mtu maamini una sasa hujawahi tafakari vizuri jina mchungaji inamaanisha.
Ndũrĩ weciria mũthenya ũmwe ndungata nĩ kuga atĩa.
Wacha tuashumu ni mchungaji wa kuchunga kondoo.
Reke tuge nĩ ndungata ya kũrora ng'ondu.
Ako na kondoo 10.
Nena ng'ondu 10.
Alafu jioni arudishe hakuna 2.
Hwaĩ-inĩ acokie gatirĩ igĩrĩ.
Ataendelea kukaa pale na kunywa maziwa.
Egũthiĩ ona mbere gũikara harĩa akĩnyua iria.
Atalala akiwa anatafuta.
Egũthiĩ ekũrara agĩethaga.
Ina maana ya kwamba huyu mchungaji ana kazi ngumu sana.
Nĩ kuga atĩ ndungata ĩno ĩna wĩra mũritũ mũno.
Ai, kama kuna mtu astahili udanganye ni mchungaji.
Angĩkorwo he mũndũ ũtagĩrĩire kũhenia nĩ ndungata.
Na pasadi ya watu wengi sana wamedanganya wachungaji.
Na andũ aingĩ nĩ mahenetie ndungata cia Ngai.
Ndiko nilikuwa wapi?
Ndiko ni ũrarĩ ndiko
Ndiko nishi. Ulikuwa wapi Jumapili sikukuona kwa kanisa?
Kiumia gĩakonire kanitha.
Mwili yangu hii nilikuwa mgonjwa kabisa kabisa.
Oi, kiumia ndarĩ mũrwaru ndirahota.
Kile kitu ameleta ni ukoma ya ugonjwa na itaongezeka, itashika yeye na wajukuu na mzee.
Kĩrĩa ararehe nĩ mũrimũ wa mangũ ũkũnyita cũcũ na hau hatirĩ ũrogi.
Hapa hakuna uchawi. Simuulize Anania, Anania kwa wapi?
Ndoria Anania eko.
Anania alipoenda kwa mtumishi wa Mungu akadanganya.
Anania rĩrĩa athire kwĩ ndungata ya Ngai akĩhenania.
Mtumishi wa Mungu akamuuliza, ni ukweli hii ndio ile umeleta yote?
Ndungata ĩkĩmũũria gĩkĩ nĩkĩo warehe, ici nĩcio warehe ciothe?
Akasema ndio hii yote.
Akiuga nĩcio ici ciothe.
Akaanguka hapa akakufa.
Akĩgwa hau agĩkua.
Yule Mungu wa Anania bado ako mpaka wa leo.
Ngai ũyũ wa Anania e muoyo no mũthenya ũyũ.
Yaani mke wake anakuja, kumbe wameshirikiana.
Mũka agĩũka kumbe nĩ magwatanĩire.
Kumbe mama unaweza shirikiana na pastor kuku.
Kumbe no magwatanĩre na pastor.
Si kila wakati utapokea.
Ti hĩndĩ ciothe ũkwamũkĩra.
Kuna wakati wa kutoa.
He hĩndĩ ya kũruta.
Kama siku ya leo ni siku ya kutoa, si siku ya kupokea.
Mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa kũruta. Ti mũthenya wa kwamũkĩra.
Elisha alisomea Gehazi.
Elisha agĩthomera Gehazi.
Akamwambia si wakati wa kupokea shamba, si wakati wa kupokea ng'ombe, si wakati wa kupokea magari, ni wakati wa kupeana.
Akĩmwĩra ti ihinda rĩa kwĩgwatĩra, ti ihinda rĩa kwĩgwatĩra mĩgũnda, ti ihinda rĩa kwĩgwatĩra makari, nĩ ihinda rĩa kũruta.
Mimi ningelikuwa Gehazi,
Angĩkorwo ndarĩ Gehazi, Niĩ ingĩarĩ Gehazi,
mimi ningelikuwa Gehazi. Ile tu alisema ng'ombe, kondoo, nini nini, Gehazi angesarenda.
o rĩrĩa augire ng'ombe na mĩgũnda, Gehazi no moko angĩoire igũrũ.
Yaani mchungaji, mimi sijajua kwa kanisa lako, lakini sasa umekuja hapa na nikupatie ufunuo kidogo ya kanisa yako imekaa hivi, imekaa hivi.
Ndungata, niĩ ndiũĩ kanitha yaku, no rĩu nĩ ũkire kũhe ũguũrĩrio ningĩ ũgũthiĩ ũkũ
Sasa tena bado utaendelea kupishana na mimi. Si nataka na usarende basi sasa wacha ile imebakia tutaongea baadaye.
reke maũndũ marĩa matigaite twarie.
Gehazi angesarenda.
Gehazi angĩoire moko igũrũ.
Na hiyo ndio inafanya watu wengi wanateseka.
Hau nĩ handũ aingĩ maharĩkaga,
Na hiyo ndio inafanya watu wengi wanahangaika.
hau nĩ handũ aingĩ marĩaga thĩna.
Kumbuka mwana mpotevu
Ririkana mwana ũrĩa wa orire, rĩrĩa acokire gwĩ ithe,
aliporudi tu kwa baba alisamehewa. Na bure angelipata mateso mpaka na uzao wa tumbo lake.
angĩonire thĩinĩ nginya ciana cia ciana ciake thĩna
Venye alikuwa anarudisha cha nguruwe chakula, angeoa tu tena hivyo.
wĩra aheaga ngũrwe irio, angĩahikanirie ũguo na athiĩ na mbere gũikara na aciare ciana ciria irio cia ngũrwe na no nĩacenjirie.
Tena aendelee kuishi hiyo maisha tu. Tena azae watoto waishi hiyo maisha. Lakini alibadilika. Naomba kupatikana na mtu leo hii abadilike.
Ndĩrahoya kũgĩe na mũndũ kũgarũrũka mũthenya wa ũmũthĩ,
Kupatikana na mtu abadilike.
kũgĩe na mũndũ agarũrũke.
Ulikuwa umeweka pesa huku na huku.
Ũigĩte mbeca mĩhuko ĩno na ĩno na ĩno, ũgarũrũke ũcicokanĩrie hamwe,
Ubadilike ukusanye yote pamoja. Na useme ile nimedanganya miaka nenda rudi.
uge mũthenya wa ũmũthĩ nĩhenetio, ngũiga haha ciothe, mũthenya wa ũmũthĩ nĩnguoherwo, na nĩũkuoherwo nginya na ciana cia ciana ciaku.
Leo hii ninaiweka hapa. Na leo hii ninasamehewa. Na utasamehewa na uzao wa tumbo lako. Kuna jamii ukienda hata uwapatie elfu 20 20 wote.
Kwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ona ũngĩmahe 20 20, thikũ 3, thikũ 3 gũtirĩ.
Siku tatu hakuna. Na kuna jamii ukienda uwapatie 10 10.
Kwĩ jamii ũngĩthiĩ ũmahe 10 10,
Watakusanya pamoja na unapata umenunua ng'ombe ya maziwa.
megũcokanĩrĩria na magũre ng'ombe ya iria, Iria ng'ombe ya iria, na mambĩrĩrie gũkama ng'ombe na magĩe mbeca.
Bakule ng'ombe ya mabere. Na barahamanga mabere. Na wakushie shilingi. Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa sababu si jamii ya kina Gehazi.
Nĩ tondũ gũti ti bamĩrĩ ya Gehazi,
Ni familia ya Elisha.
nĩ andũ a Elisha.
Mimi naomba mtu apatikane wa Elisha leo hii.
Ndĩrahoya kũgĩe na andũ a Elisha, kũgĩe na andũ a Elisha.
Kupatikana na mtu wa Elisha leo hii. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nishikie tu hapa alafu nitamalizia baadaye.
Ndĩrenda nyitĩrĩre hau nĩngũrĩkĩrĩria harĩa mbere.
Na tumesema leo ni Mothers.
Twaigua ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Mothers.
Kama wewe ni mumama naomba usimame. Na kama wewe si mumama na Naamani na Elisha. Na Mungu asifiwe sana. Juzi nimekuwa kanisani nikaambia Pastor Jacqueline, ako wapi? Nikamwambia wakati mwingine sisi hufanya mchezo. Maana mimi huangalia mambo yangu ya ubinafsi, ya boma yangu. Mama anajua vizuri. Nikianza kazi yangu iwe usiku nitafanya. Nimelenga kufanya mambo fulani nyumbani, nitasafiri usiku niende nishughulike, tena nisafiri nirudi. Na ikifika kazi ya Mungu tunapima nini? Masaa. Ni kama hatuelewi Mungu ni nani kwetu. Na Mungu asifiwe sana. Na nikaambia pastor, ombi langu ibada ya ndonyo, mtu asinipimie masaa. Na mtu asiniulize bishop kwa nini umechelewa. Na kama niko na ofisi yote hapa nani ataniuliza? Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Tumesoma habari ya Gehazi. Gehazi alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Na Naamani alikuwa mwenye ugonjwa wa ukoma. Naamani alizunguka kwa hospitali hakuweza kupona. Kukapatikana na msichana maid katika hiyo nyumba ya mfalme. Akaambia mke wa mfalme, laiti huyu mzee wako angelifika kule kwetu angepokea uponyaji. Naamani akatoka na msafara wake akaenda mpaka kwa mfalme wa Israeli. Alipofika kule mfalme wa Israeli alirarua mavazi. Mimi si Mungu nikuponye. Nabii Elisha aliposikia akatumana, akasema enda mlete yule Naamani mwenye ukoma na ajue Mungu ako Israeli. Nasema katika Mji wa Ndonyo kupatikana na mtu ajue kuna Mungu wako na anaponya na anafungua na apokee muujiza jioni ya leo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa mfalme akakimbia akaenda kwa nabii. Alipofika kwa nabii hakuonana na nabii. Nabii akatumana, enda mwambie mfalme aenda chichovya katika mto Yordani mara 7. Basi alipochichovya akapona, akatoka huko akiwa amepona. Alipotoka akiwa amepona, akaenda kwake, akabeba zawadi na magari ngamia 40 sikakuja. Zilipofika kwa mfalme, mfalme akasema, mtumishi wa Mungu akasema, sasa si wakati wa kupokea, nitaipokea wakati mwingine. Basi ikaenda. Naye Gehazi akiwa amekaa kando akaangalia akasema, utajiri inakwenda. Akachungulia, akachungulia, akatoka mbio, akaenda. Naye mfalme akamuona kwa side mirror, yule si yule mtumishi wa Mungu anakuja. Akasimamisha msafara. Gehazi alipofika akamwambia mfalme, nabii amenituma, vile tumeondoka wageni wamekuja nyuma, na amesema sasa unipatie mizigo nirudishe kule iwe matumishi ya wageni. Basi mfalme akapeana. Gehazi hakupeleka kwa kanisa, Gehazi alipeleka kwingine, na akarudi anajifanya hakwenda mahali. Nabii ni nani? Alipofika nabii akasema, umetoka wapi? Sasa hapana, nimekuwa hapa hapa tu. Akamwambia, ungelijua mimi ni nani na ungelijua mimi nimekuwa hapa, lakini Roho wa Mungu amekuwa kule, ungeliniambia ukweli. But hakumwambia ukweli. Nabii akamwambia, na ugonjwa uliokuwa wa Naamani ukuangukie. Gehazi akawa mwenye ukoma, na si Gehazi tu, na nyumba yake. Kwa kabila ya kwenyu ukisema na nyumba yake unasemaje? Kama Wajaluo wameenda wote. Ndio wale wananiangalia.
Gi ode te.
Akasema wewe na nyumba yako.
Owacho ni in to gi odi te.
Ukoma ikawa imeingia.
Tuo mar dhoho nodonjo e odno.
Na leo hii kuna watu wanateseka kwa sababu ya uongo.
Odiochieng' ma kawuono nitie joma thagore nikech miriambo.
Kuna uongo ulidanganya mali.
Nitie kaka niriambo kamoro.
Ulipodanganya kile uliingiza kwa nyumba yako ni ukoma.
Ka niriambo to gima nirwako e odi nirwako mana tuo mar dhoho.
Kile uliingiza kwa kazi yako ni ukoma.
Gima nirwako e tiji ne en tuo mar dhoho.
Kile uliingiza kwa jamii yenu ni ukoma.
Gima nirwako e anyuolani ne en tuo mar dhoho.
Na Jehova akatutuma katika kijiji cha Ndonyo
Emomiyo Nyasaye oorowa e gweng' mar Ndonyo
kutangaza habari ya kwamba kuna watu wako na ukoma.
mondo waland wach maber ni nitie joma nigi tuo mar dhoho.
Umaskini ni ukoma.
Dhier mano tuo mar dhoho.
Magonjwa ni ukoma.
Tuoche mago giluongo ni dhoho.
Kukosa amani ni ukoma.
Koso kwe mano iluongo ni dhoho.
Jioni ya leo nabii nimesimama
Odhiambo ma kawuono an jatich Nyasaye achung'
kukwambia, ukiamini ukoma itaondoka.
mondo anyisi ni tuo mar dhoho biro wuok.
Amani itapatikana kwa nyumba yako.
Biro donjo e odino.
Umaskini itaondoka.
Dhier biro wuok.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Bosi amenichukia, customer wameenda wote.
Tajiri ok dwara, jok matiyo negi odhi te.
Ile siku uliweka ka uongo tu,
Odiochieng' maniketo miriambo cha,
ndio ile uoga ukoma iliingia.
mane dhoho nodonje.
Na ukoma ilipoingia imefyeka kila kitu.
To dhoho kanodonjo to nobeto gimoro amora.
Hata watoto kusoma imekuwa ni matatizo.
Kata somo mar nyithindo obedo sida.
Na kufananisha na mwana mpotevu.
Apime mana gi wuoyi manolal.
Alipoomba sehemu ya mahali yake akapewa.
Kanokwayo bath gweth mar mamaye, nodhi otiyogo te
Alienda akatumia yote kwa njia ile ambayo haimpendezi Mungu.
e yo manok ber ne Nyasaye.
Akawa na maisha ya kuteseka.
Nobedo gi maisha mar dhier.
Akawa na maisha ya kuhangaika.
Nobedo gi ngima mar thagruok.
Lakini siku moja akatengeneza mkutano.
Odiochieng' moro achiel nobet gi bura kar nobet gi bura en owuon.
Akatengeneza mkutano. Akasema, kwa nini nateseka?
Openjore nang'o miyo athagora kama?
Kwa baba yangu kuna wafanyikazi.
To ni dalawa nitie jotich.
Wanalipa mshahara na wanakula na wanakunywa.
Ichulo gi pesa to gichiemo kendo gimetho.
Nitarudi kwa baba, sistahili kuitwa mtoto wa boma hiyo.
Abro dok ir wuonwa nikech ok onego bed
Anifanye kama mmoja wa wafanyikazi.
oketa kata achiel kuom jotijene.
Na nimekosa mbele ya Mungu na mbele ya baba.
Ang'eyo nakose mbele Nyasaye to ang'e nakose mbele wuonwa.
Aliporudi kule, msamaha ulikuwa umefanyika na maisha yake yakabadilika.
Kanodok ir wuon gi to noweyo. Ma ngimane nolokore.
Kuna mtu siku ya leo maisha itabadilika.
Nitie ng'ato odiochieng' ma kawuono ngimane dhi lokore.
Kuna mtu siku ya leo Badilika.
Nitie ng'at modiochieng' ma kawuono tich
Kuna mtu siku ya leo amani itapatikana.
Ng'at modiochieng' ma kawuono kwe biro.
Na kama unanipata sema ya. Inua mkono kulia juu.
Ting' badi ma korka achich malo.
Ninaomba. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, uliyejaa neema na rehema, ukaumba mbingu, nchi na hata vyote vilivyomo. Wapendwa hao wote mikononi mwako, unawajua na unawatambua.
Ndio Bwana.
Kutana na hitaji la kila mmoja.
Bwana.
Waliofungwa wote na wafunguliwe, wasio na kazi wanakungoja, wasio na ndoa wanakungoja, waliokosa amani wanakungoja, wasio na watoto wanakungoja.
Bwana. Bwana.
Shughulikia kila mmoja wewe Jehova. Naomba na wale ambao wako mahali hapa, naomba hata na wale wanaonisikiza, kila mtu akapokea muujiza wake, kila mtu akapokea baraka zake.
Bwana. Ndio Bwana.
Wabarikiwe mjini, wabarikiwe na mashambani, wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo.
Ndio Bwana.
Bariki na watoto wao, bariki na wazazi wao, bariki na marafiki zao, bariki na jamii zao. Asante kwa uwezo wako.
Asante Bwana.
Dhambi na makosa ukawasamehe, ukaondolea ukoma uliokuwa kina Naamani, ukaondolea ukoma uliokuwa kina Naamani, ukaleta amani na baraka katika ndoa zao, ukaleta ushindi wa ajabu katika maisha yao.
Ndio Bwana.
Asante Bwana kwa uwezo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu.
Asante. Asante Bwana.
Andamana na kila mmoja anapoondoka mahali hapa.
Asante.
Barabara zote funika kwa damu yako takatifu, magari funika na ukuta wa moto, ili tukuinue, tukuabudu na tukutukuse, na kila mmoja aseme amen.
Ndio Bwana. Ndio. Amen.
Tumpatie Yesu sadaka makofi mazuri. Malizia hiyo wimbo yako baba.